Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Kuna mengi sana ambayo yameendelea kusikika kwenye mitandao ya kijamii especially baada ya viuno vya Paula usiku wa jana na kitendo cha yeye kushirikishwa kwenye video ya Lonely ya kwake Marioo ambayo amemfanya kuwa vixen. Watu wengi wameongea vitu vingi sana, lakini pia matusi mengi yamekwenda kwa mama yake mzazi Kajala, ambaye wengi wanadai ndiye chanzo cha anguko ama mtu ambaye anampoteza binti yake kwa maslahi ya kifedha, na yote wanasema ni kwa sababu tu ya kukosa kazi ya kufanya mjini. Kwa hiyo hana budi bali kumtumia binti yake kama chanzo cha mapato. Sasa watu wamempromoshia maneno mengi sana wakimlaumu kwa kila kitu ambacho kinaendelea kwa Paula, huku wengine wakitabiri miaka kadhaa ijayo atakuwa ameharibikiwa kabisa. Wengine wakianza kumpa comparison kwamba huko mbeleni anaweza kuja kuwa kama Wema Sepetu, asizani anaweza kubahatika kama Elizabeth Michael ambaye yes alipitia childhood ya kula starehe kama ambavyo imetokea kwa Paula, lakini mwisho wa siku akaishia kupata mume akamuoa. So kuna story ambazo zinaendelea kwamba Elizabeth Michael Lulu alikuwa kidanga, lakini alikuwa anadangia masponsa ambao walikuwa wanamtengenezea maisha. Ndio maana mpaka leo ana investment za kutosha tu, ana nyumba kadhaa hapa Dar es Salaam, lakini pia ana biashara zake ambazo zinamuingizia kipato. Tofauti na Paula, pesa anayoipata anaishia kuponda raha na starehe za hapa na pale, huku pia ikidaiwa hahongwi hata pesa za maana, akihongwa sana labda milioni 3 kununuliwa simu na vitu kama hizo. So wanaona kabisa there is nothing good is coming out kwenye kile kitu ambacho anakipitia saizi Paula. Maneno ni mengi kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia Kajala ameziba masikio, ameweka pamba, hajali yale ambayo watu wanayasema kumhusu yeye na binti yake. So long as binti yake ana furaha, mengine amebaki kuwa background noise. Una lipi la kusema kwenye yote nilokusogezea saizi? Yafunguke kwenye comment section, nitapita kuyasikia. Endelea kutoa sapoti Magic World TV, fanya kusubscribe, like, comment, hakikisha pia umeshare, mwambie na wenzio kuna chimbo huku utakapopata habari motomoto kutoka vipande mbalimbali. Kwa sasa sina la ziada na kutakia siku njema, lakini pia kwa heri.